Sheria ya dhambi na mauti ni nini? Kwa nini Biblia inazungumzia kuhusiana na sheria ya dhambi na mauti? Kitu cha kwanza, sheria ya dhambi ni kuzishika amri 10 za Mungu. Amri 10 ambazo Mungu alimpatia Musa. Na sheria ya dhambi na mauti inapatikana kwa kushika amri 10 ambazo Mungu alimpa Musa.
Ni wakati mwingine kabisa wa testimony, unasema kwa wazungu, yani shuhuda. Ni shuhuda ambazo zinatokea kwenye maneno ya uzima ambayo wanasema ni saa ya neema na kweli. Na muda huu tutakuwa na ushuhuda kutoka kwa Makristo kutoka Kenya, Nairobi. Na watajitambulisha wao majina yao, alafu tutaendelea. Karibuni sana kwenye studio bora kabisa.
Asante. Asante sana.
Mtazamaji angependa kujua, kufahamu wewe ni nani, unatokea wapi?
Majina yangu ni Bishop Jimmy kutoka Spirit Word Ministry Nairobi, General Overseer. Si ndo tunafungua makanisa ya Spirit Word Nairobi na tuko pale Nairobi, na niko hapa na mke wangu ambaye ni mke nampenda sana, mfanyabiashara mkubwa, mke ambaye Mungu alinipatia, mrembo kabisa, ukimwangalia kabisa, yani super model kabisa, mke ambaye ametokea mbinguni akashuka sasa hivi, na yuko hapa na mimi ambaye ni msaidizi wangu. Aliniamini sana, ndio mtu wa kwanza mimi kumhubiria injili akaokoka. Mpaka leo miaka kama 7-8 iliyopita nilimhubiria injili na akakubali injili, na ndio mfuasi wangu wa kwanza. Wengine wote wakikimbia yeye huwa anabaki, hajawahi akatoka. Yaani mshirika shua kabisa kanisani, mshirika ambaye hakosekani.
Yeah.
Yaani kila siku nina mshirika wa kumhubiria, na tangia nianze kumhubiria mpaka leo tuko pamoja, na najua atajitambulisha majina yake. Na yes, karibu sana mama, mke wangu, ama sio mama, msichana mrembo mzuri, mama na watoto wawili mama.
Mama.
Yeah, mama, msichanganyikiwe kwenye TV mkaangalia anakaa mdogo.
Wow.
Tuna watoto wawili kabisa, si wazee kabisa. Ndevu ndo zimekataa kumea. Karibu sana.
Asante sana baba. Kwa majina ni Abija Wangoi na nimetoka huko Kenya. Nina watoto wawili, wasichana warembo sana. Nafurahia sana kuwa hapa Tanzania, mara yangu ya kwanza.
Yeah.
Nafurahia sana, asante.
Okay. Very good.
Yeah.
Mmemsikia? Anaitwa askofu. Akisema bishop maana yake ni askofu.
Askofu.
Askofu, najua wengine hapo kuna vitu mmeviona basi askofu kweli, askofu kweli. Ni askofu kabisa.
Askofu
Askofu kabisa kabisa kabisa. Tena nasisitiza tu ni askofu kabisa kabisa kabisa.
kabisa.
Ukiongelea spiritual ministry Kenya, unaongea habari ya Askofu Jimmy Glory. Yeye ndio anafanya kazi kule, yeye ndio anapandikiza kule makanisa Kenya. Kwa hiyo tuko hapa leo, amekuja tu atueleze kwanza kini, yani ujio wake hasa kipindi hichi ni nini. Jimmy Glory, ujio wako ni nini bwana?
Hii ni mara yangu ya ngapi kuja hapa? Mara yangu ya kama 4 kumtembelea mzee na mama. Mara ya kwanza nilikuja nikiwa na shida.
Ukiwa na shida.
Wakati huo Mungu alizungumza na mke wangu aende Dubai kufanya kazi, na mimi nilikuwa niko Nairobi, tulikuwa tunakaa na mke wangu. Kipindi hicho nilikuwa na shida nyingi sana sana sana, nilikuwa ni sina popote, sina chochote cha kufanya. Na Mungu akazungumza ya kwamba tutengane kidogo na mke wangu aende Dubai, alafu mimi akanizungumzia nikuje Dar es Salaam. Ndio nikampigia rafiki yangu wa dhati sana anaitwa Hosea, Pastor Hosea. Nikamwambia mimi nataka kuja Dar sababu nipumzike tu kidogo juu nasikia niko na pressure, ni kama nataka kuchizi. Yaani kuna vitu zangu hazijakaa sawa. Na ndio tulikuwa tumeanza ndoa na mke wangu na pia mambo haijakaa sawa. Akaondoka na mimi nikaondoka. So nilipokuja Dar es Salaam, wakati huo nilikuwa mhubiri, ila sio mhubiri wa neema, nilikuwa ni mhubiri wa sheria. So nilipokuja Dar es Salaam, mimi sikujua nakuja, sikuwa najua mzee wa neema wala kufahamu. Lakini Hosea akaniambia tu njoo, mimi nafanya kazi sehemu fulani. Nakumbuka alikuwa amemwajiri kazi. Akasema sawa tu, nikakuja, tukakaa hapa kwa nyumba iko hapa pembeni. Nilikuwa nataka tu kupumzika kwa sababu mambo yangu yote ilikuwa imeharibika. Nilikuwa nahubiri, nilikuwa nini, lakini sikuwa na ile amani ya moyo na kile kitu ambacho nakihubiri.
So ndo baadaye nikakaa na Hosea akanileta kwako hapa kiwandani, tukaketi pale nje chini ya mti, nikakueleza kazi zangu, nikakuonesha na nikakwambia natoka Kenya. Ukanisikiliza, lakini ukanipatia instruction ambayo sitawahi kusahau kwa maisha yangu. Instruction ambayo ilibadilisha maisha yangu. Akaniambia achana na hii injili ambayo unahubiri ya sheria, ni upuzi unahubiri, na nenda ukafanye biashara, utahubiri baadaye. Hayo maneno hayajawahi kutoka kwa kinywa cha, yani hajawahi kutoka.
Hiyo ilikuwa mwaka gani kama mtazamaji anataka akumbuke?
2018.
2018, yeah.
2018, 2018.
2018, yeah.
Yaani kwenye ushuhuda wa mambo ya injili ya neema, Spirit Word Ministry na mzee wa neema na mama wa neema, Jimmy atakuwepo miaka yote 5,000 inayokuja, sababu mimi ni product ya neema kabisa.
Ya hiyo.
Ukaniambia acha kuhubiri, enda fanya biashara, utahubiri baadaye kijana. Na nakumbuka ukaondoka, na ndio hivyo hivyo. Hakunipa hela yote, hata chai uliokuwa unakunywa hukunipa mzee. Yaani mzee anagonga chapati zake na chai, hata chai kabisa sikuambiwa karibu. Nikaambiwa acha unachokifanya, nenda Nairobi ukafanye biashara.
Biashara.
Sasa angalia mzee anagonga chai na shangaa, kwani mzee hata huwezi songa kidogo nipie kachai na chapati? Mzee anagonga, anagonga, anagonga chai. Unajua sisi kabila yetu ya Waluhya tunapenda kula. Sasa ukienda mahali mtu anakula na akupatii na anakuambia tena toka enda. Uende wapi Nairobi?
Nairobi.
Nairobi.
Na mimi nimekuja kutafuta makao kwa kijana wake mwenye ameajiri kazi. Niliumia sana moyoni mwangu. Mimi nafikiri hata mzee ataniambia sasa si ukuje hata hapa kanisani uanze kuhubiri kidogo ndakupa posho. Sababu tulikuwa tumezoea posho, eh? Nakuwa nakuangalia sadaka kidogo Jumapili, mtu wa Mungu nachukua kidogo sadaka wapi? Mzee hata hataki kusikia. Wewe nenda Kenya kafanye biashara. Nilitoka kweli nikaenda Kenya, nikaanza kuishi kwa, sikuwa na nyumba, nikaanza kuishi kwa nyumba ya maombi. Kuna zile prayer centers zimefunguliwa, unalipa unaishi.
Oh, okay.
Nilikaa pale miezi 3 nikilipa kila siku, nikawa hata sina pesa ya kulipa. Baadaye pia mke wangu njia za Dubai zikafungika, akarudi. Aliporudi sasa tulikuwa tuna sehemu ya kuishi, tukatafuta kwa rafiki yetu, tukaanza kuishi hapo. Tukaishi na mke wangu kwa rafiki kama miezi 5. Baadaye huyo rafiki alikuwa anafanya kazi, akatupatia kazi kidogo, tukapata kapesa, tukaenda tukachukua nyumba ya kuishi mimi na mke wangu, tukaanza zero, tulikuwa nalala kwenye box. Kuna siku nilikutumiaga message nikamwambia niko na shida sana, kama unaweza nisaidia. Hapo tulikuwa tumelala kwa box chini, mimi na mke wangu. Ametoka Dubai hajapata kazi na hana la kuambia watu. Mimi nimetoka Tanzania pia sijapata chochote.
Umekuja na umerudi na maneno.
Nimekuja na maneno, si hela. Na nimeambiwa hakuna, yani wewe rudi. Nilifukuzwa rudi. Sasa nikasema tena kurudi, maisha yakakuwa ngumu, tukaanzia hapo. Lakini vile mke wangu alirudi nikaanza kumwambia, akawa anashindwa kunielewa kidogo. Anasema wewe unaongeaje kuhusu neema? Mbona sikuelewi? Mbona umechange gospel? Nikamwambia hii ndio njia mke wangu ya neema, nimefundishwa na mzee wa neema. Hapo tukaanza kuendelea polepole. Kulikuwa na kabiashara tulikuwa tumeanza, lakini wakati tulikuja huku tukawa tumeacha. So hapo ndo tukaanza kuendeleza hiyo biashara ambayo inaitwa Abyss Leswig. Sisi Abyss Leswig.
Abis?
Sisi ni wauzaji wa nywele, tunauza nywele za wamama na tunauza pia products za makeup na pia kufanya makeup. Abyss Leswig ambaye Abi ndio hapa mke wangu.
Okay.
So tuna kampuni ambalo tuliliita jina baadaye, yani tuli named it after, yani tulimuita hiyo jina kwenye kampuni. So ndo tunafanya product, tunauza. Nairobi tunajulikana sana, yani hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii Abyss Leswig inafanya vizuri sana. Ila nitasema inafanya vizuri. Leo tumekuja hapa, hatujakuja kwa shida, leo tumekuja kusherekea. So wakati tulikuwa Nairobi juzi, mzee alikuwa akuje Nairobi lakini hakuweza kukuja. So nikasikia nafunuliwa kwa roho ya kwamba mzee hajakuja na lazima kuna shida kwa sababu hajakuja. Na ilikuwa inafaa akuje. So ndo hapo
Hebu rudia hiyo.
yani nilifunuliwa ya kwamba ilikuwa inafaa, ulikuwa unafaa uje Nairobi, uliniambia unakuja.
Ndio.
Alafu over a sudden ukaniambia haukuji. Nikaumia sana kwa roho yangu, nikauliza mke wangu kwa nini mzee hakuji? Lakini nilipoangalia nikaona ni kama kuna kitu ambacho maybe kimefanya hujakuja ama kuna hali fulani ambayo imefanya hujakuja na sijaelewa. Ndio nikasema nafunga safari yangu kukuja Dar es Salaam kumuona mzee na mama, maana walikuwa wakuje watuone na hawajaweza kutuona, na nikasema acha tukuje. Na nilipokuwa nakuja nilikuwa nimekuja na ajenda 4 ambazo zinileta hapa Dar es Salaam, mimi na mke wangu pamoja na timu nzima.
Ajenda ya kwanza tulikuja kusema asante, na tukakuja kumwambia mzee asante kwa ajili ya maneno ambayo alizungumza kwa maisha yetu ya kufanya business. Ndio mimi naambiaga watu wengi sana, mnatamani kwenda mbali kwa maisha. Wengi mnashinda kuomba kila siku kwa maisha muende mbali, lakini kumbe maombi yenyu yapo tu, na kuna watu ambao tayari wanatembea kwenye hiyo level. Yaani unatamani kuingia level fulani, lakini kuna mtu tayari anatembea kwenye hiyo level. Na mimi wakati nilisikia maneno ya mzee aliponiambia niende nifanye biashara, mke wangu alipokuja kutoka Dubai tukakutana, nikamwambia sasa tuanze. Tulianza hii biashara na shilingi 500. Na 500 ya Kenya.
Ya Kenya.
Saa hizi hiyo biashara mahali imefika, tuko na wafanyikazi zaidi ya 30. Saa hizi hiyo biashara mahali imefika saa hizi Nairobi inaitwa Abyss Let's Go, kaiangalia kwenye mtandao wa kijamii. Ndio biashara ya nywele ambayo inavaliwa na masuperstar wote wa Kenya mpaka hapa wa Tanzania. Wengine kuna wale masuperstar hapa ambao pia ni rafiki zetu wanavaa pia nywele zetu. So kampuni hiyo imekuwa kubwa sana. Kwa sababu gani imekuwa sana? Ni kwa sababu niliyasikiliza maneno ya mzee alivyosema nenda kafanye biashara, tukaenda tukafanya biashara. Hapo hapo kwenye biashara pia tuko na huduma ambayo tunaendeleza pale, tuna kanisa pale, tuko na huduma ya asubuhi ambayo tunaendeleza pale. Na vile ambavyo pia nikakuja kushiriki na mzee kuhusiana na hiyo huduma, na mzee akaamua kwamba sasa mambo tu ya kuhubiri kawaida kawaida hii hapana, sasa wewe ni askofu. Sasa tumekuja hii sasa ya pili tunatoka tena na spirit word. Ya kwanza nilitoka na neema ya biashara. Na sikudanganyi mzee, tunafanya biashara kama vile tu ambavyo wewe ulituonesha na vile ambavyo unaifanya hapa. Tuko na kiwanda kabisa kama cha mzee tu kabisa. Yaani neema ya biashara inayofanya kwa mzee na mama ndio ile ambayo inafanya kazi kwangu na mke wangu Kenya. Na tukatoka tukaenda tukaanzisha biashara na inafanya vizuri sana. Hata wote ambao waliongea hapa wote wanafanya kazi kwenye hiyo kampuni. Tunakula, yani ndo yani mpaka ndege, mimi nilikuwa sijawahi panda ndege. Ndio mara yangu ya kwanza kupanda mpaka ndege, yani ndege, sijawahi kupanda ndege kwa sababu ya neema juu ya neema. Yani leo unaona nang'aa hivi vizuri ni kwa sababu nilisikiliza habari ambayo mzee aliniambia hapa nje kwenye studio chini ya mti. Leo nimekuja Tanzania na uzito. Yaani mama anasema napenda show. Mimi mtu wa show. Leo nimekuja da na uzito. Yaani nilikuja da kukutana na mzee nikiwa na shida. Aliponiambia niende nifanye biashara, leo nimekuja na uzito. Nimekuja na timu yangu yote, nimewalipia wanakuja, nimekuja na mke wangu, tumekuja mpaka na gari letu mpya ambalo kupitia mzee huyu tukaipata.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani tumekuja vizuri na tukakuja mpaka na hela ya kutosha. Yaani hatuna shida, tuko safi kabisa.
Yeah, kabisa.
Unapoangalia kabisa, yani maisha safi London. Mama anasema maisha plus ndani ya neema. Na hakuna kujizuia. Tunakula kenye tunataka, tunakunywa kenye tunataka, tunalala mahali tunataka, chochote kile tunataka. Hata mzee ametupitisha hapa nje, tumeona kuna gari mingi sana, kama tunaondoka na 7 hivi mzee. Yaani tuko sawa. Kwa nini naongea hivyo kwa sauti mzee? Ndo watu wasichezee injili ya neema.
Yeah.
Wakati wanakimbia kwa waganga kutafuta msaada, waganga halisi ndo sisi ambao tuko katika neema.
Yeah.
Wakati wanazunguka kwa makanisa kuwekelewa mikono, sisi sijakuja hapo kwa mzee kuniwekea mkono. Mimi nimekuja kwa mzee hata kumletea zawadi. In fact tumeleta zawadi kwa mzee ya shukran.
Yeah, kabisa.
Na sijaona popote mzee ananiwekea mikono kunikemea ati kuna pepo ambalo litakusumbua.
Shukran, imekuja kabisa.
Kitu ambacho mzee ameniambia na mama ni mawaidha kwamba kijana yangu, msichana wangu, kaeni hivi, fanyeni hivi, msipotezwe, msiondoke kwenye neema, maana mkiondoka kwenye neema mtaishia pabaya. Vijana wengi wanakosa kwenda mbali kwa sababu hawataki kusikiza wazee. Sisi tumetoka all the way from Nairobi kukuja kumsikiza mzee wa neema na mama wa neema, watupatie mwelekeo. Hata ile kazi ambayo tunafanya pale ya huduma na biashara, tuliwaletea kwa meza tukawaambia hivi ndivyo ambavyo tunafanya kazi. Wakatupa mawaidha, na ni vitu vingi ambavyo wametukosoa. Yaani mzee, kama tungefika hapa leo, mimi nakwambia for the next coming 1 year tungekuwa tumeisha kihuduma, kibiashara. Sababu tulipokuja, tumekuja kwanza pia kuleta tangazo letu la TV ambalo tunaenda kuanzisha kufanya kule Kenya Citizen TV. Mzee akaangalia tangazo ikakuwa ni nzuri, lakini ilikuwa kwenye 80%. Akasema 20% iko vibaya, rekebisha. Ni nani ambaye ana uwezo wa kukusaidia kwenye maisha yako? Ni nani ambaye unaweza ukafuata akakwambia maneno? Sababu yeye ameshakuwa pale, ametangulia mbele, ili akakusaidia kama kijana uweze kuendelea. Mimi ni kijana mdogo sana, ila kijana mdogo sana ambaye alikuja kwenye huduma ya Spirit Word Ministry nikiwa zero, sina lolote. Leo nakwambia my friend, maisha yangu yawezi, niko juu sana.
Juu mno.
Kiela ninayo, Mke naye, watu ni wengi, huduma imeshika, everything, mpaka kwa serikali siku hizi naitwa mzee. Yaani Nairobi hakufanyiki biashara ya nywele kama hujaniona mimi Jimmy. Neema inafanya kazi.
Amen.
Neema ya biashara ile ambayo uliachia juu ya maisha yetu inafanya kazi.
Amen.
Neema ya kuhubiri sana tumekuja kuchukua sasa tuende na tukirudi tutakuja sasa, nimekwambia mzee, tutakuja na lori ya washirika ambao wote ni wa neema. Interview utakuwa unafanya back to back. Hawa wachache hawa wamekuwa ni wale wa kutest. Yaani uzoee kuinterview watu kama 200. Tutakuwa tunashoot watu 200 wanaongea tu kuhusu neema. Kipindi mzima Top TV miezi 3 itakuwa ni watu wa Nairobi tukisema ushuhuda wa neema.
Amen.
So nikimaliza niseme kabla mke wangu aongee, niseme kwamba mzee, mimi nimeona licha ya kuwa hapa pembeni karibu nitoke nje ya barabara, lakini nashukuru sababu umenirudisha kwenye barabara ambayo ilikuwa nafaa nitembee, ya kwamba nisisahau maneno ulioniambia chini ya mti, nisisahau. Hiyo ndo neema ambayo mimi leo naishi. Na nashukuru sana mzee pamoja na mama yuko pia hapa.
Amen.
Nashukuru sana kwa sababu ya kunilea mimi na mke wangu, mmetutembelea Kenya, mmetusupport sana tangia tukiwa zero, mmetuamini. Yaani watu wakubwa kama nyinyi mnakuja kulala kwetu Nairobi, mnakuja tunakula Nairobi hapa, mnatuzungusha na gari yenyu, yani mnatumia mafuta yenyu, chakula nini. Tunawashukuru sana, ila tumekuja tena kuweza kupokea neema nyingine, na ndio sababu nikakuja na ndugu zangu wajue mahali ambapo tulipata neema.
Amen.
Na sisi tunahakikisha kwamba mzee hapa tutawatumikia vizuri kwa uaminifu, na hata hii maono ya Spirit Word Ministry ambayo umeshare na sisi tunaenda kuipeleka level nyingine kubwa sana, na tunashukuru sana. Najua sio rahisi, lakini najua Mungu atatupatia nguvu kama vile ambavyo ulituambia tu kwamba nenda kufanya biashara, mtahubiri baadaye. Na sasa tunaendelea, biashara inafanya vizuri, huduma inaendelea vizuri, na tulikuja hapa kusema shukrani, kumwambia mzee asante. Yaani nyinyi mnanijua watu ambao mnaangaliaga Top TV, nimeongea sana. Mimi ni ushuhuda wa Spirit Word Ministry na hii kampuni ya Grace Product. Yaani hata wafanyikazi wa Grace Product wananijua. Kila mtu hapa Dar es Salaam ambaye anafuatilia Grace ananijua. Siku yenye niliingia na leo vile nimekuja. Na sasa ninawaambia nikitoka hapa na mke wangu tukirudi, tutakuja na sijui tutasema namna gani, tutakuja na earthquake. Yaani tetemeko.
Tetemeko.
Tukirudi tunarudi kunaita kutetemesha. Tunakuja sasa kuharibu kabisa. Yaani nitakuja na uzito mzee.
Amina.
Tunakuja na mpaka machopa sasa, papa papa kila mahali, watu wamejaa, wanashuhudia habari ya neema ya kwamba vile Yesu amewafanyia, vile hawana. Siku hizi sina guilt, nilikuwa na guilt kitambo.
Yeah.
Siku hizi niko yani naweza nikasimama nikaongea, nikauliza mtu kitu, yani neema inakusaidia kuwa mtu ambaye huwezi fanya maamuzi ambayo ni mabaya.
Yeah.
Maana unaenda mpaka kwa kiongozi unamwambia nilikuwa nafikiria kufanya hivi, unaonaje? Kiongozi anakuambia achana, hiyo ni kibaya. Lakini sheria ndio inafanya watu wanafanya mpaka maamuzi mabaya kwa sababu anaogopa.
Yeah.
Neema inafanya uogopi, unaenda unasema kabisa hii ndio idea niko nayo mzee, unaionaje? Mzee anakuambia sawa, unaweka tiki. Mzee anakuambia ngoja kwanza, subiri kwanza. Unaharakisha sana. Kama vile ambavyo uliniambia pale, achana kwanza hiyo. Na nimegundua kwamba hiyo ndio kitu ambayo inafanya neema inakuwa ni tofauti. Maana neema unamwambia mtu ukweli. Sababu ile siku ungetaka kunidanganya ungenidanganya. Ungeniambia tu, wewe endelea kuhubiri, hiyo walokole kutiana moyo, kaka endelea kuhubiri, Roho wa Mungu yuko na wewe. Hamna. Ambia mtu kweli, kama unahubiri upuzi ni upuzi, achana nayo. Hata wewe achana kuhubiri sasa, fanya biashara. Si wachungaji wengi wana uwezo wa kuambiwa acha kuhubiri, na vile wamezoea kupiga hela kwenye madhabahu. Mnaniangalia wachungaji hapa, mko vijijini, mko mjini, mmezoea kupiga hela kwenye madhabahu, unaambiwa leo acha kupiga hela. Mimi nilikuwa mpigaji wa hela.
Yeah, ulikuwa.
Yaani tungeongea na wewe Pastor Caesar hivi, na vile wewe ni tajiri hivi, lazima ningekutoa hela. Yaani pale kwenye chapati ungekaa vizuri, lazima ningechukua hela. Kwenye kuchukua hela kwa washirika nilikuwa najua. Yaani mimi nakupiga muujiza mmoja, pesa unanipa yako yote. Yaani yote kabisa, mpaka nakupa maandiko ya kunipa pesa unanipatia. Nilikuwa mhubiri wa aina hiyo. Lakini wakati nikutana na mzee wa neema akaniambia unaweza ukahubiri ukafanya biashara. Leo nafanya biashara. Leo nimeajiri watu. Leo siwaibii watu. Leo sichukui hela yoyote kwa mtu. Leo in fact mimi ndo mfadhili wa huduma. Yeah, kwani mfadhili namba, kwani safari tumekuja hapa yote, kaambia mke wangu chukua hela twende.
Fadhili namba 1.
Tuhitaji kupiga simu kwa washirika, oh tuko na safari ya kwenda Tanzania, mnaomba msimame na sisi. Mnasimama na sisi namna gani? Itakuwaje uko na Kristo na watu wanataka wasimame na wewe? Wewe ndio kusimama na watu. Yaani mimi hakuna tena najua walokole mmedanganywa kwamba biashara ni za Wahindi, za Wasomali, za Waarabu, ni za watu wa dunia. Yaani msipate hela, shetani amewadanganya ndio mbaki mnaomba. Mimi nikataa, sitaomba.
Ati hey, washirika wakusanyike, watu wasimame, watoe pesa, pastor asafiri. Niende nipeleke mke wangu holiday na hela ambayo watu wametoa? Hapana, hela yangu mimi mwenyewe nitakupeleka holiday mama, ufurahie, enjoy life. Ndio enjoy. Ndio sababu watu wa dunia wanatushinda, wanapeleka wake zao nje out na wanafanya biashara zao, wanapata mtu ana hardware, mtu ana duka, anafanya nini vitu zao wenyewe. Kanisani tutafanya mambo ya kanisa, lakini mambo ya wachungaji kuchukua pesa kwa watu tuachane nayo. Nilikuwa nachukua Kenya, nilikuwa nachukua mpaka kwa matajiri, lakini mzee akaniambia achana nayo, enda fanya biashara. Bible inasema nitabariki kazi ya mikono.
Mkono yako.
Na haijasemekana mwenye anafaa kuwa na duka ya nguo lazima akuwe Muislamu ama lazima akuwe sijui Muhindi ama akuwe nani. Hata pasta unaweza ukachapa Jumapili na ukamaliza ukaenda Jumatatu ukakaa kwa duka yako ya nguo ukauza.
Yeah.
Na maisha ikakuwa rahisi kwako na mepesi. Ukaendesha gari ambayo watu wanasema hawasemi ati hiyo gari hiyo sisi ndio tulikununulia. Ati hiyo pasta kama sio sisi. Najua kuna washirika pasta amefanya mpaka washirika wanaona wao ndo Mungu. Ya kwamba kama sio sisi ungejenga hiyo nyumba. Hapana, wewe fanya kazi zako, jenga nyumba yako. Ishi maisha yako. Wacha washirika wakikuja kwako, ni wewe unatoa pesa unawasaidia. Na sio pesa yenye uliokota Jumapili kwa sadaka. Pesa ambayo wewe unafikiria kazi unafanya. Unabadilisha economy. Sababu mzee, kitu nimechogundua ni kwamba wachungaji wengi hawabadilishi economy. Na walokole wengi hawabadilishi economy. Reason why walokole hawawezi wakabadilisha economy ni kwa sababu walokole hawataki kufanya kazi. Mlokole ukimwambia unafanya grace product anashangaa. Ila product ndo ambaye tulikuwa tunazungumza jana tukielekeza, tulikuwa ile maeneo ya Masaki, mama akasema kwamba product ndio inabadilisha economy.
Yeah.
Yaani product ndio biashara.
Yeah.
Lakini walokole wanataka wakae kanisani waombe, lakini hawataki kufanya biashara. Yaani mtu ana idea ya biashara, ni heri aende kwa Muhindi akaajiriwe, lakini asifanye hiyo idea akaajiri watu wengine. Ndio sababu Wahindi wanatuajiri, ndio sababu wa China wanatuajiri, lakini sisi Wakristo wenyewe hatuwezi tukaajiriana.
Yeah.
Kenya Wasomali wameshikana. Wasomali wameshikana, Waislamu Wasomali wameshikana. Ukitaka mtaji wa biashara wanakupatia, wanafanya biashara. Na Wasomali Nairobi ndio wana maduka yote. Hata duka ambalo sisi tuko nalo sasa hivi kubwa ilikuwa ya Msomali. So Wasomali wanafanya vizuri kwenye biashara kwa sababu wamejua kwamba tu sio kuomba, unahitaji ufanye kazi.
Ni kufanya.
Ukitaka gari mzuri fanya kazi, ukitaka pesa fanya kazi, heshimu watu, kaa vizuri na viongozi. Walokole ndio watu ambao hawaheshimu viongozi. Ndio watu ambao wanaomba against viongozi. Mapasta kabisa wanasimama kabisa wanaomba against president. Ndio wanasimama, yani wako kinyume na kila kitu ambacho Mungu anasema tukiheshimu. Kiongozi anaweza kuwa mbaya lakini nafaa umheshimu. Sio lazima awe mlokole, lakini nafaa umheshimu.
Sawa.
Ila si walokole ndio tuko kinyume na maendeleo hata ya nchi. Ndio kwa sababu watu maskini ni Wakristo duniani. Waislamu sio maskini, matajiri Nairobi Waislamu ndio kila kitu. Wakristo sisi ndio maskini, sababu pastor anasema ukitaka kumwambia unataka kufanya biashara, anasema hii biashara haiko kwa mpango wa Mungu. Sasa sijui ya mpango wa Mungu ndio gani na ya mpango wa Mungu. Hey, anakuambia usiuze nguo hiyo, iko kwa mpango wa Mungu. Na ungeuza upate chakula. So tuko hapa kusema mzee wa neema kwamba tunabarikiwa sana na huduma ya Spirit Word Ministry, na tunabarikiwa sana na Grace Product, tunabarikiwa sana na wewe na mama kwa kutulea vizuri na kwa kutukubali. Unajua ni sio rahisi mzazi kukubali, si mtu yote anakubali, lakini ulinikubali. Nimeleta pia mke wangu umemkubali, nimeleta Witaba mwenyewe umemkubali, mtu wa kupigwa mangumi na alikuwa anapigwa sana kwenye kanisa yake umemkubali, Recho umemkubali, Mreidhi pia umemkubali na wengine wote. So asante sana kwa mawaidha yako, mambo mengi ambayo tumeongea tunaenda kufanya, na popote ambapo pia tumekosea kidogo mzee, tunaomba utusamee popote ambapo tulikuwa tumeenda nje pembeni kwa watu wengine pembeni, tusamee mzee. Sisi tuko ni vizuri kuongea hapa kwenye live TV, yani tuko kabisa vizuri.
Yeah.
Unajua saa zingine kijana unainuka unapata hela unaanza kufanya maamuzi wrong. Huyu akwambie hivi unafanya tu. Kama yale maneno ambayo yalikuwa yametokea kidogo mzee. Lakini sasa hivi tuko tunashukuru kwa ajili ya mawaidha yenu. Tunajua sababu gani hamkukuja Kenya. Na sisi tukasema tukuje. Na yeye kama hata kuna mahali popote ambapo mzee maybe tumekosea, mtusamee na mama. Na pia mzidi kutuombea neema, tusonge mbele kwa sababu sisi ni watoto, hatujui saa zingine maamuzi kufanya. Lakini mmekuja mmetuongelesha vizuri kama vijana, mkatuambia mtapotea. Msiache neema, msiache cover yenu ya neema, kaeni kwenye neema. Na vijana ambao mko pia pale nje, mjue kwamba kaeni karibu na wazee. Utapata pesa. Sasa mimi leo pia nakuja kusema nilikuja bila kitu, saa hizi nimepata kitu, lakini pia ukipata kitu unahitaji kukaa chini ya wazee wakwambie vile utatumia hiyo kitu na vile maisha itaendelea.
Hiyo kitu.
Nisiwachoshe sana, naitwa Jimmy Glory Mwana Mayele na mmebarikiwa sana. Na niko hapa na babangu pamoja na mamangu, yuko hapa behind the scene, ndo ana shoot. Mama siku hizi yani ndo anatupiga kamera pale. So na mke wangu yuko hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Maybe muda huu nimpatie mke wangu nafasi aseme kitu. Karibu sana mama.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, so mi chenye naweza sema kuhusu neema, najua watu wengi wanajiuliza sana neema ni nini? Hiyo swali nilijiuliza sana pia mimi. So mimi niliishi kwenye neema, lakini ile siku nilienda kanisani, though sikuwa najua ni neema, lakini ile siku nilienda kanisani nikakuta maisha ni tofauti huku na siku fit kwa ile maisha. So sana sana pale nilikuwa sasa ninaolewa na pasta. Maisha yangu ilikuwa ngumu sana. Juu najiuliza sasa mimi nitawezana aje kuwa bibi ya pasta na mimi kuna vitu ambazo siezi, unajua kuna muonekano wa bibi wa pasta, kuna vile unatakiwa uwe. Sasa mimi sikuwa tayari kuishi hivyo.
Vitu vya kukula.
So mi nika conclude, sidhani mimi nitaweza kuwa mke wa pasta. Sitawezana kuishi kulingana na vile dunia inataka niishi. So hata vile mume wangu alirudi kutoka Tanzania na mimi nikarudi, akashare na mimi neema. Hata kama yeye mwenyewe anasema nilipinga, ila nilielewa sana. Mi kwangu nilielewa na nikafurahia sana. Ni kitu tu kidogo sikuwa naelewa, ila sikuwa nampinga. Nilitaka tu
Akuelekeze.
anielekeze. Lakini mi nilifurahia sana juu nilikuwa naishi kwenye hiyo neema, ila sikuwa najua naishi kwenye hiyo neema.
Neno. Okay.
Juu vile naweza taka kuambia watu ama watu ambao wanatazama ni swali ambayo watu wanauliza, neema ni nini? Neema ni kuishi kama wewe.
Nimeongea juu.
Usiishi kama mwingine kwa sababu unaishi kama wewe.
Neema ni kuishi kama wewe.
Mimi sasa hivi mi ni mke wa pasta. Mi ni mfano bora kwenye society. Nikiwa mimi kama Abija. Mimi niko na watu ambao wananiangalia kila siku na wa inspire. Nikiwa mimi, si nikiwa mtu mwingine ama nikiwa sura nyingine tofauti. Na naishi kwenye amani. Neema pia ni amani ya moyo. Na naishi katika mpango wa Mungu. Kile kitu ambacho nilizaliwa nikifanye, ndo sasa ina pursue beauty. Kwa sababu kuna hiyo kitu napenda beauty sana. Na mawazo yangu napenda wanawake wakikaa vizuri. So nilikuwa najiuliza nitakuwaje bibi ya pastor na pia nitafanyaje watu. Yaani hazikuwa zina, yeah.
Oh, your beauty.
So ninaona it's either nitachagua ndoa niwe bibi ya pastor niishi maisha basi ya kujifunga, niachane basi na calling yangu. Lakini wacha niwaambie wapendwa, ile siku nilielekezwa na nikajulishwa neema ni nini, nikaona neema ni ile kitu ambacho nilikuwa natamani kuishi, kumbe ni hichi kitu, na nika adapt very easily na nikakishika na kikanisaidia sana. Hata sasa hivi yani naweza tamani sisi ambao tunajua neema tuendeleze kujulisha watu, kwa sababu watu wamefungwa sana, especially watu wa kanisa, wake wa pasta, watu ambao wako hapo mbele au ma worshiper nini wengi. Hata kanisa yenye nilikuwa naenda before kanisa yetu, unakuta worshipers wanateseka sana, wanaishi maisha magumu sana ya kufake life. Pia hawaishi wao.
Hawaishi wao.
Pia kitu ingine nitasema ni law ama sheria inafanya uishi na usipursue mpango wa Mungu katika maisha yako. Unakuta mtu ameitwa kuwa mtu fulani, lakini kwa sababu amefunzwa hivi, analelewa hivi, unakuta huyo mtu hata pursue maisha yake kulingana na vile Mungu anataka. So unakuta watu wengi, watu young, mtu amezeeka bure, ila huwezi walaumu, ni vile tumelelewa. So mwito wangu ni sisi ambao tunaijua neema na inatufanyikia kazi, tuendelee kuihubiri na kufikia watu. We talk to people, tuwajulishe neema ni nini na waishi kwa huru, wajipende wenyewe, usifake, ishi kama wewe. Hiyo ndo neema, ndo naweza sema. Na pia kitu kimenisaidia sana mimi ni kujua mi ni nani, nani anaishi ndani yangu. Hakuna mtu yoyote anaweza kaongea kinyume na maisha yangu, kwa sababu najua mimi ni Kristo, mi ni mwana wa Mungu.
Too much.
Hamna mtu yoyote. Unajua kitambo ungefanya kitu mtu akakwambia wewe hutafanikiwa kwa sababu ya hichi na hichi na hichi na hichi. Mi nilifika mahali maisha yangu niko na testimony kubwa sana, ila nitaisema tu kwa wakati mwingine. Nilifika mahali nikapingwa sana na familia kwa sababu ya beauty.
No, tuambie. Tuambie.
Nikapingwa sana mpaka mtu ambaye tu alisimama na yeye na mimi ni mama yangu. Mpaka school fees nikaacha kulipiwa shule, nikafika mahali so ni mimi tu na mama yangu. So na siku mi nashukuru Mungu kwa sababu the reason why nasema nilikuwa naishi kwenye neema, nilijua hapa ndo maisha yangu iko na sitaacha hii beauty. Nikaitwa majina mengi sana na watu wa familia, Mambo mengi sana yakanihapenia kwenye maisha yangu, ila sikuiacha. Niliishi kuipursue hiyo beauty. Nikaenda kanisani, nikakuta pia wanahubiri vitu deliverance, sijui nini. So ikafika mahali nikajiuliza, kumbe basi sisi wote ni basi tutaishia kwenye moto. So nikafika mahali, yani nilifika mahali pia nikachanganyikiwa na hii gospel. Juu mimi napenda kanisa sana. Na nimelelewa kwenye kanisa, but kanisa yetu haikuwa hivyo na law. Si tumeishi tu huru. So hatukuwa place ambayo tumekuwa ati lazima utaishi hivi na hivi. Si tumelelewa kanisa, unavaa trouser, unafanya vitu zako. Hivyo ndo tumelelewa. So nikakuja huku Nairobi nikakutana na dini tofauti tofauti. Na kuna dini moja nikaenda nakuta deliverance zina happen, vitu nyingi. So mimi nikiwa huko nje, tukiwa na marafiki zangu tunaulizana, so ina maana hawa watu wote watachomeka? Na kwani Mungu anachukiaje wanadamu? Yaani kama hivi venye tunapreachiwa, husioni mtu ambaye anaishi kulingana na vile tunapreachiwa, unaelewa? So in short, to make the story short, vile nilijua neema, mi natamani tu kujulisha watu wengi wajue na wafunguke, waishi huru. Na sisi ambao tunajua neema, hiyo ndo kazi yetu. Ila namshukuru sana baba na mama na pia mume wangu kwa kunifunza neema na kwa kunifanya mi niwe huru, na promise nitaendeleza kujulisha wengine na wengine na wengine. Yes.
Amen. Yeah, well, it's amazing. It's really amazing. Na naamini muda umekwetu, tunaongea kwa muda kidogo, lakini tunajua umejifunza sana. Huyo Abiga, naitwa Abiga?
Abija.
Abija. Abija, mama askofu Jimmy Glory amezungumza juu sana. Amesema kumbe neema ni kuishi vile wewe ulivyo. Hiyo ndio neema, yani kwamba kuishi kwako kunatokana na wewe ulivyo ndani, unavyoona ndani na unavyotaka ndani, sio kutokana na chochote kilicho nje. Na ukitembea katika njia hiyo, basi utakuwa na uwezo wa kufikia kwenye malengo ambayo Mungu amekuwekea. Kila mtu duniani ameletwa, amepewa malengo, amepewa yani ile jambo ambalo yeye ameletewa kwalo. Lakini wengi tunashindwa kufikia kwenye hilo ambalo tumeletewa kwalo kwa sababu ya kusikiliza mambo ya nje. Petro aliambiwa atembee juu ya maji na alianza kutembea juu ya maji, ila alivyoanza kuangalia nje ya yale maneno aliyoambiwa, alianza kuzama. Na watu wengi Mungu amewaambia watembee juu ya maji, maanake watembee kwenye vision zao, kwenye mambo yao. Ila wanaanza kusikiliza mambo ya nje, anawaambia hutakiwi kufanya hichi, hutakiwi kufanya hichi. Mwisho wa siku wanajikuta wanazama. Abija amesema nyumbani kwao hawakumkubalia wala hawakuwa wanamsupport kwenye hicho alichokuwa anakiamini kukifanya. Beauty maana yake ni vitu vya urembo. Nafikiri wao walikuwa wanaamini kwamba vitu vya urembo ni mambo ya vya dhambi, mambo vya watu ambao hawana utukufu mbele za Mungu. Lakini yeye aliamini kwenye hilo, hakusikiliza hayo maneno, na leo anafanya beauty kubwa kabisa Kenya. Na wewe usiondoke kwenye vision ambayo Mungu amekuwekea kwa sababu ya mambo ya watu wa nje na sheria za huyu na yule. Wewe ni mtu huru sana, wewe ni mwana wa Mungu. Hii ni saa ya neema na kweli. Mmebarikiwa sana.